Ndani ya miaka mitatu hii iliyopita, 2019, 20 na 21, ni trilioni 8.6 zimekusanywa kupitia mifumo ya benki ya NMB. Nako zinapita kwenye mifumo mbalimbali. Kuna wanaotumia NMB mkononi, kuna wanaotumia mtandao wetu wa internet, kuna wanaotumia wakala, kuna wanaotumia lipa namba na kadhalika. Huko kote tumewekeza kuhakikisha kwamba Mtanzania anapotaka kulipa kodi anaweza kulipia kwenye hizo channels mbalimbali. Lakini tumeingia pia kwenye MUSE na tunaendelea kuwekeza kuhakikisha kwanza kwamba mtandao wetu unakuwa vizuri na unahakikisha malipo hayo ni pia yanapita vizuri, na tumeshaanza vizuri, tuna imani tumeanza vizuri na mtandao wetu wa MUSE unaendelea kutengamaa kwa kiasi kikubwa. Hapa mwaka 2021 bilioni 550 nazo zilipita, malipo ya bilioni 550 yalipita kupitia mfumo wa MUSE ambao umeunganishwa na mifumo ya benki ya NMB.
Hii ni benki pia serikali ina hisa, na katika hili niwapongeze NMB, wamelipa gawio wiki iliyopita bilioni 30.7, bilioni 30. Tunajenga zahanati ngapi? Madarasa mangapi? Na wanafanya biashara vizuri kutokana na mazingira mazuri aliyoweka Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni benki inayofanya vizuri, ni benki ambayo kwa sisi tuliopita maeneo mbalimbali, mimi nimefanya kazi Katavi, kijijini huko, NMB wapo kila mahali. Ndio benki yenye matawi mengi, kwa hiyo ina mtandao mkubwa, ina uzoefu, na mimi sishangai wanapotengeneza faida kubwa na kutoa gawio kubwa kwa serikali, kwa sababu ni benki wana uzoefu.